Kipindi wewe unatilibua ndoa, kuna watu wanazitengeneza ndoa. Kipindi wewe unalaani uzao wako, kuna watu wanaubariki uzao wao. Kipindi wewe unalaani fikra zako, kuna watu wako bize kuzilea fikra zao. Kipindi wewe unalaani mafanikio yako kwamba hautafanikiwa tena, kuna watu wanakaa chini kuplani namna ya kutoka katika mapito walionayo. Usiogope rafiki yangu, still this is a life. Hayo ni maisha na ni mfumo wa maisha tu ambao unakuja na unaondoka pia. Sasa kipindi mfumo wako unaendelea, wewe haufurahii. Kipindi hicho mfumo unakwenda kasi, wewe unatazama yaliyopita, wapi umefeli, hauwezi kunyanyuka tena. Wenzio kila wakijikwaa wanasimama, wanajifuta mavumbi, wanaendelea na safari. Hata katika maisha yao hawawezi kusahau mapito yao, lakini wanajipa moyo na kuzilazimisha fikra zao kutazama mbele zaidi kuliko nyuma, kwa sababu wote waliotazama nyuma walifeli kwenda mbele, lakini wote waliotazama mbele walitambua wapi walifeli, lakini wanatakiwa kusonga mbele. Hata maisha ya ndoa ndiyo yanataka kufanywa hivyo, lakini wewe usipoyafanya hivyo maisha utataarabika bure. Sikiliza, ndoa sio chungu, uchungu unao wewe mwenyewe. Ndoa sio mbaya, mbaya ni wewe mwenyewe uliyeko ndani ya ndoa. Ndoa sio kitu cha ovyo, ila ndoa ni kitu chenye baraka. Mungu alikiamini, alikitakasa na kukibariki. Isipokuwa wewe ukienda bila baraka, hapo lazima uweze kuona laana. Unachanganyikiwa wapi? Au unaniona mimi ndio nimechanganyikiwa? Umechanganyikiwa wewe ambaye wewe unajichanganya mambo mazuri unayalaani. Unapolaani, unapolala, ukae ukijua hakuna atakayekuja kupabariki. Lakini unapobariki, unapolala, hakuna atakayekuja kupalaani. Naam, hayo ndiyo maisha mzee. Unachelewa wapi? Enjoy maisha yako. Unachelewa wapi? Badili mtazamo. Unachelewa nini? Acha habari zako za kurudi kinyume nyume. Macho yako mbele, wewe unatembelea kisogo. Unalazimisha kisogo kitazame bwana. Tangu lini? Hii ni The Gold Voice na mimi ni MC Kakatiba Official. The Gold Voice. Subscribe please, tusonge mbele.